Wasalimu hamjambo. Motion jinsi nimesikia wanabunge wanavyochangia, wengi wetu ni kama hatuelewi jinsi serikali inaendeshwa. Mheshimiwa Rais Ruto alipokuwa akizunguka akifanya campaign alisema atajenga serikali na bodaboda na mama mboga na hao wawili na hustlers. Na jambo la pili akasema dynasty waende, matajiri wajipange. Sasa Ruto anapotafuta tax kwa hustlers, bodaboda, mama mboga, sasa kuna shida wapi? Mimi sioni kwamba kuna shida, kwa sababu alisema anajenga serikali na hustlers na bodaboda na mama mboga. Sasa anajenga hiyo serikali sasa akitafuta ushuru kwa hawa watu. Kwa hivyo hajakosea, ako ndani ya sheria, ndani ya mambo yake. Matajiri walipoambiwa wakanyage nyumba kubwa kubwa au dynasties, hustler walipochukua serikali walichukua pesa yao yote wakaweka kwa magunia, wakapanda nao ndege. Sijui kama kuna wenye walisoma gazeti ya hivi juzi, 800 millionaires wameshahama, wengine walikuwa wanangojea motion ipite hii ya juzi, wengine 100 nao waende. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hawa watu waliambiwa dynasty waende, wako katika sheria kamili ya Mheshimiwa Rais, waliambiwa waende. Kwa hivyo walienda na pesa yao, na nchi yoyote haiwezi jengwa na masikini kama hamjui. Nchi huwa inajengwa na matajiri, na matajiri wote waliungana Kenya yote, kama mkuona vile kampeni ilikuwa inaenda, wakasema sisi tuko na imani na Mheshimiwa Raila, pesa yetu yote, mabilionea zetu tuta invest katika serikali ya Mheshimiwa Raila. Na Raila akakuja na agenda moja akasema sasa matajiri tutagawana, wengine kila county one product one county, kila county na product yake. Matajiri wengine waungane waende Kisii wajenge factory ya ndizi, Murang'a huko wajenge factory ya chenye mko nacho huko, Wajaluo huko mjengewe barafu kubwa ya samaki. Walikuwa wamegawana hivyo. Sasa nyinyi mkasema hatupangwingwi, boda boda wakasema hatupangwingwi, eh? Mama mboga wakasema hatupangwingwi. Sasa Ruto akasema ndio ama namna gani? Wangwana ni hao boda boda. Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu, wacha tuelewane kitu kimoja. Kubali mtoe ushuru wale ambao wabunge wa serikali, fanya kazi, toa ushuru kwa mama mboga vilivyo. Hawa bodaboda mmesikia juzi mafuta imepandishwa mpaka 16%. Ni bodaboda wanatafutwa. Na hiyo ndio bottom up. Yaani wale ambao watu ambao wako wanatoa ushuru wakuje juu waanze kutoa ushuru. Serikali ni yenu. Hizi hao matajiri ambao walihama ndio walikuwa wanachanga pesa. Makampuni kubwa kubwa kila mwezi wanatoa ushuru ya milioni 100, wengine milioni 50, kampuni nyingine milioni 80, inaongezwa yote. Uhuru anapiga hesabu anasema sasa wacha nitafute vijana waanze kufagia mitaa.
Mitaani. Akipungukiwa anapiga Equity Bank, anasema, "Hey brothers, unajua ile biashara yetu, rushia mimi bilioni 5, vijana wafagie Kenya yote, NYS wasimami." Mkasema hii mikora yote waende. Hao ni waizi, tukawaita waizi. Sasa wameenda. Kubali tutaksiwe mpaka miaka 5 ishe, na serikali wala ambao tulikuwa tunataksiwa tumekubali tukuje juu na sisi tuingie kwa mamillionaires wenye walikuwa wanataksiwa, na sisi tutoe tax. Kwani kuna shida gani? Hakuna shida hapo. Kwa hivyo tuko sawa, serikali iko imara, wacha ifanye kazi yake. Mimi ni mbunge wa Azimio, lakini mimi ni mmoja wa wale ambao tulitoka nje, serikali ifanye kazi. Wacha itax ya watu kabisa. Mafuta hata unga tunataka ifike 400. Mafuta tunataka ifike lita 250 kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 7, ili serikali iweze kufanya kazi na sisi tuitwe madynasty kesho, kwa sababu tunaweza jenga serikali. Na Mungu awabariki, serikali iendelee mbele.